Yaliyotokea kwenye usajili ambao kwa mujibu wa maelezo ndio ambao umewaangusha kwenye raundi ya kwanza na wanaenda kufanya mabadiliko kwenye raundi ya pili. Hapa Jose, nimeshamaliza hizi thank you ambazo nimezitaja hapa baadhi.
Bado thank you zinaendelea na wiki ijayo tutamalizana na thank you zote ambazo sisi tumeziandaa kuzipa thank you hao wachezaji. Kwa hiyo bado takriban wachezaji wa 4 tuwape thank you ili tuendelee na mambo mengine.
Aha. Bado wachezaji wanne. Okay, sasa hizi nafasi zinakuja kujazwa na kina nani?
Hizi nafasi zinakuja kujazwa na wachezaji ambao benchi la ufundi wamewahitaji, wachezaji ambao sifa na vigezo vya benchi la ufundi wanavihitaji, ndio wachezaji ambao watakuja kujaza kwenye nafasi hizi zote za wachezaji ambao wanaondoka. Ndio maana benchi la ufundi walisema kwamba wanahitaji wachezaji wasiopungua 11 kuanzia nambari 1 hadi nambari 11. Kwa hiyo ndio maana tumewapa thank you hawa, isipokuwa golikipa, kwa sababu golikipa tunaye Custom Wagama, tunaye Musa Malika Musa na golikipa under 20 Lonje. Kwa hiyo huyu Lonje tutamrudisha kwenye under 20, aendelee na shughuli za under 20 kwa sababu under 20 yetu inafanya vizuri sana na huenda tukaingia na nne bora ya under 20. Kwa hiyo mwache yeye akazanikie huko kwenye under 20, tutamuongeza golikipa mwingine. Kwa hiyo hautaona golikipa hapa amepewa thank you, lakini hapo ukiona utakuta kuanzia nambari 2 hadi nambari 11 wanapewa thank you katika kikosi chetu.
Umeona mambo hayo. Lakini nafasi zinazojazwa wanasema wanahitaji watu wenye uzoefu.
Okay.
Wenye uzoefu ni kina nani? Ndo hawa ambao tunawasikia wanatajwa.
Baadhi ya nyota ambao wanatajwa, yes, ndio tumeshamalizana nao, lakini wengine wanaotajwa bado hawajamalizana nao. Kwa hiyo ni watu ambao sisi kama club tunapambana usiku na mchana. Boss Kenneth Mwakyusa pamoja na mtendaji mkuu Benson Mkocha wanapambana kuhakikisha kwamba wachezaji wazuri wanakuja katika kikosi chetu kuhakikisha timu inasalia kwenye ligi.
Okay, na kuna mdau alikuwa amenitumia message hapa. KenGold makao makuu yake ni wapi?
Makao makuu ya klabu ya KenGold ni Chunya.
Chunya.
Yes.
Na kambi ya timu iko wapi?
Kambi ya timu iko Mbeya kwa hivi sasa.
Iko Mbeya.
Yes.
Hakuna athari yoyote ambayo mnakutana nayo?
Athari kwa kukutana nayo hakuna, kwa sababu Mbeya na Chunya sio mbali sana. Ni masaa mawili matatu unafika Chunya. Lakini tulifanya hivyo kutokana na ukaribu wa uwanja wa Sokoine pia, kwa sababu tunautumia uwanja wa Sokoine kama uwanja nyumbani. Ungekuwa uwanja wetu wa Chunya umekamilika, basi tungeendelea kukaa Chunya. Lakini Chunya uwanja wetu bado hujakamilika, unaendelea na matengenezo. Sisi tumeamua kukaa Mbeya kwa sababu ya ukaribu wa uwanja wa Sokoine, lakini timu ikae Mbeya kwa sababu ya hali ya hewa ya Mbeya na Chunya tofauti, unajua, japokuwa hapo karibu. Mbeya na Chunya kuna hali ya hewa tofauti. Chunya kuna hali ya joto joto fulani hivi, lakini Mbeya kuna hali ya ubaridi.
Yeah.
Kwa hiyo tumeamua tukae kule kutokana na mazingira ambayo yanasababisha tukae kule Mbeya, sio Chunya.
Na nimeona kuna taarifa ama tetesi tuseme, mnahusishwa na Luis Miquissone, Tadeo Lwanga, Saido Ntibazonkiza. Ni kuna ukweli wote katika hizi taarifa?
Kuhusishwa kwa namna moja au nyingine, yes, kuna ukweli kwa sababu pia hata hao wachezaji tumezungumza nao isipokuwa Tadeo.
Ni kweli Miquissone imemtumia mkataba?
Jose Luis Miquissone tunazungumza naye na kuna vitu ambavyo tumempa visome aangalie kama kuna uwezekano wa kuja katika kikosi chetu cha klabu ya KenGold. Kwa hiyo Jose Luis Miquissone miongoni mwa wachezaji ambao sisi wenyewe tunatamani kuwepo katika kikosi chetu, tunatamani awepo kuipambania klabu ya KenGold. Mambo yakienda mazuri basi tunaweza akawa mchezaji wetu, lakini mambo yasipoenda mazuri basi huenda tukamuona kwa kipindi kingine, sio kipindi hiki.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao labda mmetuma maombi ya kuwaomba kwa mkopo kwenye baadhi ya vilabu ambavyo hawapati nafasi, mfano Simba, Yanga, Azam, Singida.
Tumetuma maombi katika klabu ya Namungo, tumetuma maombi katika klabu ya Simba, tumetuma maombi katika klabu ya Yanga na Singida Black Stars. Kwa hiyo popote
Na ni wachezaji gani kutokea kwenye hivyo vilabu, mfano Simba, Yanga?
siwezi kuwataja hapo kwa sababu unaweza ukamuomba kwa mkopo mchezaji alafu mwenzako akaja akamnunua jumla jumla au ukamkosa. Kwa hiyo tunachosubiria tu kwamba kama mambo yakienda vizuri basi tutatangaza hawa wachezaji kwa sababu unajua sasa hizi dirisha la usajili bado liko wazi. Wewe unaweza ukamhitaji mwenzako kwa mkopo, yule mwingine kumbe akaona. Unajua unapomtaja mchezaji unampa kwanza value inakuwa.
Hata wengine kumbe huyu anamhitaji fulani, acha sisi tuingie tumchukue. Kuna mchezaji sisi tulishusha naye kutoka hapa hapa Tanzania, ligi ya Tanzania. Watu wakazungumza mengi, wakazungumza mengi. Kuna mdau mmoja karibu sana yupo na klabu, alimwambia mtu mwingine, basi tunamhitaji mchezaji fulani. Kilichotokea yule mchezaji kaenda kuchukuliwa jumla jumla. Yaani sisi tulikuwa tunamhitaji kwa mkopo, lakini hiyo klabu nyingine imekwenda kumchukua jumla jumla. Kwa hiyo
Mnavyo, yes, ambavyo mmepanda msimu huu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kutokea Mbeya pale pale kuna case study nzuri tu kwa Mbeya City, Mbeya Kwanza, EF wakati ule ni baadhi ya timu, ni timu tatu ambazo zilipanda. Mfano Mbeya City ndo ameshuka moja kwa moja.
Kuna zamani Tukuyu Stars umesahau.
Yes, Mbeya Kwanza naye ameshuka, EF bahati nzuri alipanda, akashuka, akarejea tena.
Akarudi tena.
Wakati mnakuja kwenye ligi kuu, ni experience gani ama ni kitu gani ambacho mlijifunza kutoka kwa baadhi ya hizi timu kabla mjaanza hata kufanya hizo sajili?
Kwanza tulijifunza kutokana na namna ya uendeshaji wa klabu. Unajua vilabu vingi vya Tanzania kuna ujanja ujanja sana kwa management. Ndio maana inapelekea vilabu vingi kufanya vibaya. Kwa hiyo tulijifunza kwamba tusiwe na ujanja ujanja kwenye management. Tujipange, tuhakikishe kwamba wachezaji wanapata stahiki zao wote. Na kweli katika timu ambazo zinalipa mshahara kwa wakati ni klabu ya Ken Gold. Tarehe 25 ikifika tu mshahara umeshaingia. Mpishi, dereva, nani huyu ofisa usalama, sio mkuu wa msafara, wote hadi wachezaji na viongozi wote mshahara unaingia mapema.
Hakuna njaa kabisa Ken Gold.
Lakini njaa hakuna, lakini unaona pia mambo ya signing fee, wachezaji wanapata stahiki zao, kile ambacho umekubaliana nacho ndio kile ambacho unakwenda kukipata. Kwa hiyo tulijifunza kutokuwa na ujanja ujanja katika timu.
Hivi okay. Mimi nimeona sijui kama ni sana au sio sana, lakini kuna baadhi ya timu ambazo wachezaji wanapata stahiki zote, kuna kulegalega sehemu.
Yaani wakishapata stahiki zote wanaridhika.
Sio wakishapata, yani wanakuwa wana uhakika kwamba kila kitu kinakuwa provided kwa wakati, wanakipata kwa wakati, yani
Kwa hiyo kuna namna wana
Kuna namna
kuna namna wana
relax.
wanaridhika, relax.
relax ya.
Unajua shida kubwa sisi tunaangalia mikataba. Mkataba sisi wa kwetu tunasema kwamba mchezaji anatakiwa alipe mshahara wake ndani ya mwezi.
Yeah.
Sawa? Na sisi tunafuata mkataba, na kuna sheria kali na kanuni kali sana kwa hivi sasa kuendesha soka. Kwa hiyo kama unashindwa kumlipa mchezaji na mshahara wake kwa wakati inakuwa shida. Sisi tulikuwa tunafanya vibaya, tuna alama 6, lakini ukiangalia timu haidai mshahara. Kuna vilabu vingine wanakwenda hadi tarehe 40, lakini
Okay.
Yeah.
sisi tarehe 40 hatufiki. Sisi tarehe 25 tunalipa mshahara.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa sisi tunafanya vile ili tuwadai matokeo wachezaji.
Okay.
Yani tunawapa stake zao, baadaye tuwadai matokeo yao. Kuna wakati tuliwapa mshahara kabla, yani mapema zaidi mpaka akashangaa, lakini mwisho wa siku mechi zinakuja tukapoteza.
Sawa.
Na
Hatuwalaumu.
Magunga, naomba nimuulize, mimi nina maswali matatu. Utachagua uanze na lipi kujibu. Sawa eh? Ya, swali la kwanza ni kwamba nyinyi kama Ken Gold, falsafa ya timu ni ipi? Timu inaamini nini kwenye football? Kwa sababu tunaamini kila timu inatakiwa kuwa na identity. Mnacheza mpira wa aina gani? Na ukishakuwa na identity, maana yake kocha utaenda kumchukua kocha ambaye anaendana na falsafa ya timu, lakini pia kocha pia atasajili wachezaji ambao wanaendana na ule mpira ambao klabu inaamini. Hilo swali la kwanza. Swali la pili, je, kama hilo lilifanyika wakati mnafanya sajili ili muingie kwenye ligi kuu, mlizingatia timu inaamini nini? Sawa eh? Hilo swali la pili. Swali la tatu, hawa wachezaji ambao mlikaa nao kwa muda mrefu almost duru la kwanza lote hili wameshindwa kuwapa matokeo, si ndio? Kwenye thank you mmewapa wachezaji takriban 11. Maana yake mnaenda kuingiza wachezaji wengine 11. Tunafahamu ugumu wa wachezaji. Hawa wachezaji hamwendi kuwachukua kwenye timu moja kwamba mnabadilisha timu tu, ni wachezaji ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti, wana mentality tofauti. Je, wakati huu mmezingatia falsafa ya timu inataka nini, na hao wachezaji ambao mnaenda kuwachukua mnaamini wataendana na namna ambavyo timu inaamini? Lakini pia je, wachezaji wanapokuwepo sehemu moja kwenye kutengeneza timu ya ushindani, it takes time. Yaani haiwezi kuja tu mara moja leo mkaanza kupata alama mkaanza kushinda. Kuna kipindi ambacho pia mtaanza kudrop alama. Kuna wachezaji hapo wengine hapo pengine hawapati nafasi kwenye timu zingine, maana yake wakija kwenu wanatakiwa kuanza kustruggle, pengine hawapati hata nafasi ya kucheza. Nyinyi mmeona kwamba wanafaa kwenu. Haya yote ambayo nimekuuliza, nyinyi kama Ken Gold mmejipangaje?
Klabu ya KenGold falsafa yake sisi ni kucheza mpira safi kwanza, cha kwanza, na kuzingatia vijana kwa awali. Umeelewa? Sasa vijana tulitoka nao kwenye championship wakatupa matokeo chanya ya kupanda daraja.
Okay.
Tukaamini kupitia vijana, lakini vijana baadhi wametuangusha. Kwa sasa hivi kinachotakiwa hatuna cha kupoteza zaidi ya kusalia kwenye ligi.
Okay.
Then msimu ujao tujipange upya. Ndio kitu ambacho tunazingatia kwa hivi sasa. Ndio maana unaona tunafanya sajili ambazo watu wazoefu. Lakini falsafa yetu ukiangalia kwenye ligi daraja la kwanza vijana walikuwa wengi sana. Kuna mtoto anaitwa Castro Posta tumemwacha sasa hivi, lakini alikuwa sasa hivi ndo alifikisha miaka 21. Alikuwa na miaka 20, kacheza championship miaka miwili na klabu yetu ya KenGold, na alikuwa anapanga pangua namba 2. Kwa hiyo falsafa vijana imetupelekea imetuangusha. Kwa sasa hivi wale vijana ambao tupo nao wa first 11 tunaongezea na hao wazoefu ili kuhakikisha kwamba timu inakwenda kusalia kwenye ligi, sababu hatuna cha kupoteza. Na umezungumza hapa kuhusiana na kuchukua muda watu kuelewana. Tuna mifano hai. Kwanza sisi tunafurahia kwa ligi kusogezwa mbele.
Okay.
Kwanza imetupa wigo mpana kurekebisha mapungufu yetu ya duru la kwanza, lakini imetupa wigo mpana kutengeneza chemistry ndani ya timu kwa wachezaji ambao sisi tumewasajili. Kuna mifano hai. Msimu uliopita Mashujaa walistruggle sana kupata matokeo duru la kwanza. Duru la pili wakaongeza watu kwenye dirisha dogo ambao wakachukua watu sehemu sehemu sehemu, mwisho wa siku wakapambana wakapata matokeo wakasalia kwenye ligi. EF pia walikuwa na struggle, wakachukua watu wakapambana wakabaki kwenye ligi. Sasa hata Tanzania Prison pia walistruggle wakapambana wakaongeza watu wakabaki kwenye ligi. Sisi wenyewe klabu ya KenGold tunaamini kwamba tunaongeza watu ambao wenye uzoefu, watu ambao wanakuja kucheza, lakini hii kusimamishwa kwa ligi imetupa fursa sisi kama klabu kuitengeneza timu yetu kuwa ya ushindani. Ndio maana kwa kipindi hichi chote cha mapumziko ya ligi tunacheza michezo ya kirafiki isiyopungua 4 kuhakikisha kwamba na mechi za ushindani, sio mechi za kucheza na timu za mtaani. Mechi za ushindani tunatazamia pia kuchukua timu kutoka nje ili tuweze kupambana nazo, kuhakikisha kwamba tunaitengeneza timu yetu ikiwa ligi ikirejea basi tuwe vizuri zaidi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.